Na kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada RUSHAYNA ameweza bwana kufunguka na yeye kutokana na sakata la mke wa Dr. Mwaka, Queen Mwaka, ambaye bwana ameweza kufanya interview na kipindi cha Jahazi kutoka pale Clouds. Amefunguka mambo mengi sana ambayo kila mmoja sasa hivi anayazungumzia huko kwenye mitandao ya kijamii, na kitu kikubwa ambacho huyu mwanadada ameweza kukizungumza ni yeye tu apewe taraka na mumewe, kwa sababu Dr. Mwaka amekuwa ni mgumu wa kutoa taraka. Amekuwa ni mgumu wa kuweza kumwacha huyu mwanamke, so mwanamke anabaki anateseka, analia, anapiga magoti, anaomba serikali imsaidie, anaomba pia viongozi mbalimbali wa dini wamsaidie, dini ya Kiislamu lakini au sio? Ya wamsaidie ili aweze kupata suluhu ya tatizo ambalo yuko nalo. Mwanaume wake ampe taraka waweze kuachana kwa wema. Mwanamke huyu anadai kwamba kama ni mali za Dr. Mwaka, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba huyu mwanamke bwana anataka kuachana na Dr. Mwaka lakini hataki kurudisha mali. Ndio maana ndoa inaleta utata kuvunjika. Yaani Dr. Mwaka hataki kutoa taraka kwa sababu mwanamke anataka mali. So mwanamke amesema kama ni mali yuko tayari kuzirudisha, cha msingi anahitaji ni amani ya moyo wake. Anadai kwa jinsi ambavyo mambo yanaendelea, atakuja apate depression, vidonda vya tumbo, pressure na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku hata umauti umkute, kwa sababu anateseka sana, anateseka mno. Lakini pia anadai Dr. Mwaka alimpa siku 30 sijui na 4 sijui na 3 kwamba bwana aweze kurudisha kila kitu, la sivyo Dr. Mwaka aliahidi atasoma dua, ataomba dua, kitu ambacho labda kitakuja kumzuru huyu mwanamke. So anadai kwamba zimebakia siku 8, hajui hatima yake kwamba bwana Dr. Mwaka ni nini ambacho atakifanya. So anaweza akafanya kitu alafu akaja akasema mimi niliwaambia lakini hamkutaka kusikia kwamba nitasoma dua. Sasa RUSHAYNA baada ya kuona huyu mwanamke analia sana mitandaoni, amekuja hapa kwa Juma Lokole. Juma Lokole bwana alikuwa ameposti sasa hiyo interview ambayo alikuwa ameifanya huko Clouds, alafu akaja akasema kwamba Dr. Mwaka mpe tu taraka huyu mama yaishe, asijejizuru bure, amenifanya nimwage machozi siku ya leo. Au bado Dr. Mwaka naye hajazungumza na yeye, tumsubirie. Huyo ni Juma Lokole. RUSHAYNA bwana baada ya kuona hivyo akaja akasema kwamba maskini, natamani wanawake tulishikilie hili la huyu dada mpaka apate msaada, aishi kwa amani. RUSHAYNA akaja akaona hii comment ya Malikia Designer, akaja akaweka pia hapa comment yake, akaja akamwambia kwamba ukiona mwanamke hadi amelia kwenye media ujua anahitaji msaada, karibu Tanzania. Akanyosha mikono juu akaweka upendo umekatika. So RUSHAYNA anasema huyu mwanadada ukiona mpaka anaweka analia kwenye media, anahangaika, anapiga magoti akiomba Rais wa Jamhuri ya Muungano aweze kumsaidia, viongozi mbalimbali wa serikali na dini waweze kumsaidia, aweze kupata msaada, basi RUSHAYNA anakuambia ujue huyu anahitaji msaada wa hali na mali. Baada ya kusema hivyo huyu akaja akasema kwamba yani RUSHAYNA bwana, ni kweli kabisa huyu mdada anahitaji sana msaada. Ni muda mrefu sana huyu mdada analalamika, ila kila mtu amekaa kimya. Wanampa Dr. Mwaka mwanya wa kujiona yeye ni bingwa. Huyu akaja pia na akasema kwamba RUSHAYNA asingelia, sisi tungejua ana matatizo. Huyu hapa mwingine akaja akasema pia kwamba sasa usiposema tutajua, tutajulia wapi? Kwamba huyu mwanamke laiti kama asingelisema sisi tungelijulia wapi? Huyu akaja akasema RUSHAYNA tulia na wewe, si ndoa ilikushinda. Huyu akaja akasema RUSHAYNA wewe naye fara nini? Ndio maana Manara alikuita shetani. Huyu akaja akasema hata mimi kiukweli nimetamani sana tujiunge tumsaidie huyu mwanamke mwenzetu. Hawa wanaume wanajiita madokta, wanakuwa washenzi sana. Huyu Akaja akasema RUSHAYNA, we naye usijifananisha na Queen, umepewa talaka moja, kesho yake unaenda kutoka Konde Gang. Anasema kwenda huko Lione. Mwingine akaja akasema kwamba RUSHAYNA, sasa tungeajuaje hayo bila kuongea kwenye media? Bila media kumfata kumhoji tungejua nini sisi? Huyu akaja akasema kwamba utatoa wapi kauli mpenzi kama shehe tu katenguliwa kisa kumsemea huyu mwanadada si kina nani? Unyanyasaji wa kijinsia Tanzania bado upo sana. Mwingine akaja akasema kwamba ndo hapo na yeye atulie, yake ameshamshinda huyo RUSHAYNA, kazi yake kuingilia wengine. Akaja akasema kwamba Malikia, unabishana na mtu anayetaka umaarufu binivu. Anasema kwamba uko mjini, wewe uko mjini kitambo, wacha sijui kwamba wacha kahaba aliyetemwa na Manara ajiongereshe. Okay? Kwa sababu kwamba RUSHAYNA, hebu nawe tulia bwana. Kwanza tusikie ya mwenzio. Mbona unakuwa hivyo? Akaja akasema RUSHAYNA, hebu usituchoshe bwana we naye. Ukuwa mke ulikuwa mcharuko. Haya, ushapata umaarufu danga basi kama rahisi. Anasema usitafute umaarufu kupitia Queen, huyo ni mama mwenye stara zake. Akaja akasema kwamba kwa kweli tuliamshe tumsaidie huyu dada kwa sababu mpaka nimelia leo usiku, so sad I say. Akaja akasema kwamba na wewe RUSHAYNA rudisha simu ya shemeji na iPhone, kwamba rudisha simu ya shemeji. Anasema kwamba ili umaliziwe taraka zako mbili zilizobakia. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Huo na maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.